Shalom, shalom mtazamaji wangu wa Jem Gospel Online TV, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninatumaini wewe ni mzima wa afya na Mungu amekuwa pamoja na wewe akikulinda na kukutunza, lakini pia na mimi Mungu amenilinda akinitunza. Basi leo nafikiri tumekutana tena kwa ajili ya kupata maneno ya Mungu machache, na nina uhakika yatatutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Mungu atusaidie. Basi kabla ya mambo yote, tutaenda kumwalika Roho Mtakatifu kwa ajili ya kutusaidia kuweza kulielewa neno la Mungu na kulifundisha ili wote tukapate kitu. Baba Mungu, ninakuja mbele zako kupitia Yesu Kristo. Ninamwalika Roho wako Mtakatifu na yale mafuta Mungu wetu yakaweze kutufundisha na mtazamaji wangu akaweze kuelewa katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe. Sasa leo nilikuwa nataka nikutie moyo sana, Mungu atusaidie, kwamba kwenye maisha yetu tunahitaji ulinzi wa Mungu sana. Kuna mambo tunahitaji yabadilike, kuna mambo tunahitaji yatokee. Mungu atusaidie. Na tunapoendelea kumwamini Mungu, hayo mambo yanaweza yakatokea. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kwa hiyo tutaenda kusoma neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Pili 6 ule mstari wa 24. Usoma neno la Mungu unaona kulikuwa na mfalme alikuwa anaitwa Beni-Hadadi. Huyu mfalme alikuwa ni wa Sham. Nafikiri Sham ni Syria. Mungu atusaidie. Sasa huyu mfalme alikuwa ni mfalme wa Sham, na Biblia inatuonyesha waliizunguka nchi ya Israeli kila kona. Mungu atusaidie. Samaria ile ilizungukwa na Washami. Mungu atusaidie. Na katika kuizunguka ile nchi au ule mji ukawa na njaa kwa kiwango ambacho Biblia inatuambia kichwa cha punda kiliuzwa ghali. Mungu atusaidie. Na mavi ya njiwa watu walikula. Na mpaka wengine walikula na watoto wao. Mungu atusaidie, kwa njaa ambayo ilikuwa imepata ule mji. Mungu atusaidie. Sasa unaona kwenye maisha ambayo sisi tunaishi kama wanadamu, ukiangalia tunaweza tukawa tuna mambo mengi ambayo yametuzunguka na yamkini hata maisha yetu yakawa yana matokeo machache sana ambayo yanashindikana kutusaidia, kwa sababu kipato tunachokiingiza ni kidogo. Mungu atusaidie. Hakiwezi kupeleka watoto shule. Hauwezi kupata chakula kama kinavyotakiwa, hauwezi kupata mahitaji yako kama inavyotakiwa, lakini Mungu bado ni mwaminifu. Mungu atusaidie. Unaona mji wa Samaria umezungukwa. Mungu atusaidie. Kama vile ambavyo maadui wanaweza wakawa wamekuzunguka na maisha yako yakawa yana ufinyu wa kupokea. Mungu atusaidie. Lakini nilikuwa napenda uendelee kuweka imani yako kama Biblia inavyosema kwenye kile kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 55 kwamba tunalindwa na nguvu ya Mungu kwa imani. Mungu atusaidie. Na hata mahitaji yetu ambayo tunayahitaji kwenye maisha yetu, ina maana tunayapokea kupitia imani. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kwa hiyo endelea kuweka imani yako, haijalishi maadui wamekuzunguka kiasi gani, haijalishi wamekaa vipi kwenye maisha yako na wamezuia kila kona. Lakini jambo moja ambalo unatakiwa kuelewa, kuna wakati wa Mungu unapofika, Biblia inatuambia utawatafuta hao maadui na hautawaona. Biblia inatuambia kwenye kile kitabu cha Zaburi, anaandaa meza machoni pa watesi wetu. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Sasa unaona mji huu umezungukwa. Biblia inatuambia kichwa cha punda, mavi watu wakala, mavi ya njiwa, watu wakala watu. Mungu atusaidie. Lakini siku moja ukienda mbele kwenye hii sura ya 7 mstari ule wa sura ile ya 7 ule mstari wa sura Wafalme sura ya pili, Wafalme wa pili sura ile ya 7 mstari ule wa kwanza, Biblia inatuonyesha Elisha Akasema, lisikie neno la Bwana. Bwana asema, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Sasa unaona, unaweza ukawa umepitia mambo mengi kwa muda mrefu ya kupungukiwa, ya kukosa chakula, ya kukosa mahitaji muhimu, ya kukosa vile vitu ambavyo unavitamani. Mungu atusaidie. Lakini sasa unapolisikia neno la Mungu, Mungu atusaidie, yale mambo Mungu anaweza akabadilisha ghafla. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kwa hiyo unaona Biblia inasema Elisha akasema, lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Mungu atusaidie. Sasa Mungu anapokuja kwenye maisha yetu anaweza akabadilisha mambo kwa ghafla. Unapolisikia neno la Mungu, maisha yako yanaweza yakabadilika kwa ghafla. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Sasa unaona kuna huyu mtu, ukisoma ule mstari wa pili, Biblia inatuambia basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lisingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaona kwa macho yako, lakini hautakula. Mungu atusaidie. Sasa kuna watu ambao unapolisikia neno la Mungu kuhusu kubarikiwa, unapolisikia neno la Mungu kuhusu uponyaji, unapolisikia neno la Mungu kuhusu amani, unapolisikia neno la Mungu kuhusiana na jambo lolote unalolihitaji, mchumba, mke au mme, kuna watu wanaweza wakakukatisha tamaa, hili haliwezekani. Kama huyo ambaye alikuwa ni akida akimwambia Elisha, hili jambo halitawezekana wala kutokea. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sasa hawa watu kwenye maisha yako wanatakiwa wasiwepo, kwa sababu hawa wanaweza wakakuzoofisha na wakakusababisha usiliamini neno la Mungu, wakati tayari neno la Mungu linasema utabarikiwa, neno la Mungu linasema utapona, neno la Mungu litasema utakuwa na amani, neno la Mungu linasema utapata mme au mke, neno la Mungu linasema utapata mtaji au fedha. Hao watu wanaweza wakasimama wakakwambia hili jambo haliwezekani. Mungu atusaidie. Sasa na Mungu anapotaka kubadilisha jambo, huwa yeye hatishwi na mazingira. Wakati mtu wa Mungu anasema utakapolisikia neno la Bwana, haya mambo yanaweza yakabadilika kesho. Lakini huyo mtu akasema haiwezekani. Mungu atusaidie. Lakini kwa Mungu Biblia inatuambia yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Sasa unaona Biblia inatuambia basi, mstari ule wa 3 Biblia inatuambia basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, tuendeni tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa. Kwa hiyo hao wakoma wanne wakaamua kuchukua hatua ya kwenda kwa Washami. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa sababu waliona wakikaa pale watakufa, ni bora waende wasife na njaa, wakapambane na ile hali ambayo imewazuia. Mungu atusaidie. Kama vile ambavyo wewe unavyoweza kuamua sasa kulingana na hali niliyoko nayo na mtaji nilionao mdogo. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie, na ninataka kufanya jambo. Hebu nenda mbele za Mungu kwa hicho hicho kidogo kinachoonekana kinyonge, kama hao wakoma walivyokuwa wanaonekana wanyonge, lakini walienda wakabadilisha hatima ya nchi. Mungu atusaidie. Kwa hiyo haijalishi una elimu ndogo, haijalishi haujasoma, haijalishi hauna fedha, mtaji ni mdogo, haijalishi kile unachokihitaji na unaona mazingira yanakataa kwamba hichi kitu hakiwezekani, lakini neno la Mungu unapolisikia, hata kama mazingira yanagoma, Mungu atusaidie. Hata kama mazingira yanakwambia kabisa, hapa tunaona elimu hamna, hapa tunaona mtaji hamna, hapa tunaona hata mtu wa kukuoni tukiangalia hapa hayupo, hata mtu wa kukusaidia hapa hamna, hata connection ya kupata kazi baada ya kusoma na una vyeti hamna. Hamna mtu yoyote ambaye anaweza kukusaidia. Lakini unapolitazama neno la Mungu, Mungu atusaidie. Unapolitazama neno la Mungu kwa kumaanisha kabisa, njia yako itatokea. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Biblia inatuambia Mungu anatumia vile vitu vinyonge ili kuwaaibisha wale wenye nguvu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo hata Mungu ili apokee utukufu, kwa sababu anasema utukufu wake hatagawana na mwingine. Mungu atusaidie. Anataka kwenye kile kile kinyonge ulichonacho akuinue. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kwenye kile kile kinyonge ulichonacho akuinue ili utukufu wake auchukue mwenyewe. Kama vile anavyosema kwenye neno lake, kama si Bwana Israeli na aseme sasa. Kwa hiyo pale Mungu alipokutoa, anatamani mara zote unapokuwa unataka kushukuru useme kama si Bwana nisingepata huyu mume, kama si Bwana nisingepata huyu mke, kama si Bwana nisingepata hao watoto, kama si Bwana nisingepata biashara kubwa kama hii, kama si Bwana nisingepata gari, kama si Bwana nisingepata amani, kwa sababu anataka utukufu wake asigawane na yoyote. Kwa hiyo chukua hatua kwenye kile kinyonge tu ulichonacho. Mungu atusaidie. Kama vile wale wakoma walivyotumika, tulitarajia neno la Bwana lilivyotamkwa na mtumishi wa Mungu, yamkini yangeinuka majeshi kwa majeshi kwenda kupiga na kuteka na kubadilisha hatima ambayo ile Mungu aliitamka. Lakini unaona walitumika wakoma wachache wanne, halafu wakaenda mahali wakafanya mabadiliko ambayo yalikuwa ni makubwa, na kila mtu alikula chakula kama neno la Mungu lilivyosema. Kwa hiyo Mungu hajalishwi na mazingira. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kwa hiyo unaona wakoma wakaingia kwenye ule mji. Wakala chakula mpaka wakashiba. Sasa wakaambiana, jamani, twendeni tukawaelezee na ndugu zetu. Mungu atusaidie. Wakaenda wakawaambia, jamani, mambo yamebadilika. Mfalme na jeshi ametulia. Hawajui watakula nini, hawajui wataendaje. Lakini Mungu anafanya mabadiliko kupitia watu wanyonge wasioweza. Mungu atusaidie. Na jeshi atakwenda kule likawa linaogopa, likasema tusiende kwanza wote, tutume watu wachache wakaangalie kule ni nini kimefanyika. Mungu atusaidie ili isije ikawa wao mabwana wameenda kujificha wakati sisi tunashambulia vitu wakatuataki wakatuumiza. Mungu atusaidie. Kwa hiyo wakaenda watu wachache kule wakaangalia wakakuta ni salama, basi watu wakaenda wakachukua vitu. Na ukisoma huu mstari wa mwisho unaona yule bwana ambaye alisikia neno la Mungu na akalipinga. Aliona kweli watu wamekuja na chakula, lakini alikanyagwa kwenye mlango wa mji akafa. Biblia inasema kwenye ule mstari wa 19 anasema, na yule akida akamjibu mtu wa Mungu akasema, sasa tazama, Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lisingewezekana? Akasema, angalia, wewe utaona kwa macho yako, lakini hutakula. Ikampata hivyo hivyo, kwa kuwa watu wakamkanyaga langoni akafa. Mungu atusaidie. Kwa hiyo watu ambao wanazuia neno la Mungu, hatusemi wafe, isipokuwa tunaomba Mungu awasaidie waweze kuona utukufu wa Mungu. Mungu atusaidie wayashuhudie matendo ya Mungu kwamba hivi inawezekana, mimi nilikataa lakini hili limefanikiwa. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Na ni vizuri Mungu akuepushe na hao watu, kwa sababu neno la Mungu linapohubiriwa unatakiwa ulisikilize na ulifanyie kazi. Mungu atusaidie. Na kumekuwa na mahubiri tofauti tofauti sana ambayo yanapingana na neno la Mungu na yanawafanya watu wengi wanashindwa kutembea kama vile neno la Mungu linavyotaka. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Lakini mimi nakushauri wakati huu, hebu lisikie neno la Mungu kwenye eneo lolote, kwenye uchumi, kwenye fedha, kwenye uchumi, kwenye fedha, kwenye amani, kwenye uponyaji, kwenye furaha, kwenye kila kitu, kwenye uhitaji wako. Hebu lisikie neno la Mungu ambalo linaelezewa na watumishi wa Mungu, kwa sababu hapo ndipo ambapo wewe unaweza ukatoka kwenye maisha yako. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Na hii ni kwa kila Mkristo ambaye anataka mabadiliko na anatamani kwenda mbinguni. Ni lazima ukubaliane na neno la Mungu, ulifate na kulitii.
Mungu atusaidie, na hii itakusaidia kuperform vizuri kwenye maeneo yoyote ya maisha yako, kwa sababu umelisikia neno la Mungu na umelitendea kazi. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kwa hiyo mimi kwa leo sina mengi, basi nikutakie wakati mzuri. Mungu akubariki sana kwa nafasi niliyopata ya kukutia moyo kwamba endelea kuamini, Mungu anaweza kubadilisha mambo yako. Mungu atusaidie. Haijalishi watu wamezunguka wangapi, haijalishi wamekuzunguka kwa kiwango gani, lakini Biblia inasema kama wamekuzunguka na Mungu amewazunguka. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kama wamekuzunguka na Mungu amewazunguka. Kwa hiyo wewe ni kuchukua hatua kulisikia neno la Mungu ili ukatoke hatua moja kwenda ingine, ukazione baraka za Mungu kwenye maisha yako. Mungu atusaidie. Na baraka za Mungu ziko kwa ajili ya watu wake, kama anavyosema kwenye kile kitabu cha Wagalatia, kama sisi ni Wakristo, tumefanyika uzao wa Ibrahimu, na Biblia inasema kupitia Ibrahimu mataifa watabarikiwa. Kwa hiyo tayari kama we ni Mkristo, ina maana kuna baraka zile za Ibrahimu juu yako. Unachotakiwa tu kukifanya ni kuchukua hatua kwa kulisikiliza neno la Mungu ili uende ukabarikiwe. Mungu atusaidie. Sasa usisikilize maneno ya watu, sikiliza neno linasema nini, kwa sababu katika kusikiliza neno linasema nini ndo katika kuwa na mafanikio yako. Mungu atusaidie. Na hii dunia kila mtu anacheza mpira wake kivyake. Kwa hiyo we utakaposikia maneno ya watu badala ya kulisikia neno la Mungu, mambo yako utayapambania mwenyewe. Mungu atusaidie. Kwa hiyo hebu hakikisha unalisikia neno la Mungu, kwa sababu ndilo litakuwa msaada wako, na Mungu atakutoa hatua moja kwenda ingine, na utauona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Basi nikutakia wakati mzuri, Mungu akubariki na kukulinda. Basi kama kawaida tutaenda kumshukuru Mungu, halafu tutaenda kumaliza kipindi chetu. Baba Mungu, ninakuja mbele zako kwa ajili ya mtazamaji wangu. Asante kwa ajili ya ameyasikia maneno yako. Baba, ninasema asante kwa sababu ile roho inayomzuia kulisikia neno la Mungu ninaikataa katika jina la Yesu Kristo. Akafunguliwe fahamu zake, akaweze kulielewa neno la Mungu na kulitendea kazi katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Basi mimi kwa leo nimeishia hapa, sina mengi. Nikutakie wakati mzuri kabisa. Mungu akubariki na kukulinda. Na pia unaweza kukalike, ukacomment, ukasubscribe, lakini ukashare. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa kwa pamoja kabisa tumepeleka injili ya Mungu mbele, na wewe Mungu atakubariki na kukuongeza. Basi nikutakie wakati mzuri, kwa heri na asante kwa kutazama.